Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ni siku njema ambayo Mungu ametupatia kukaa hemani mwake na kuweza kumsalimu, na sasa tunaingia katika kipindi cha pili ambacho ni cha neno. Na leo naambiwa nimalize hii hapa. Tunaanza pale tuliacha jana. Tunamtafuta mteule ni nani? Mteule ni yule ambaye aliyekubali kuipokea kweli yote, kuingia ndani ya kweli yote. Huyo ndio mteule. Maana wanaitwa wengi, lakini wengi wao wameshaikataa ile kweli. Wengi wao wameipokea nusu. Wengi wao bado wanachambua, hii ndio, hii hapana, hii ndio, hii hapana. Lakini mteule ni nani? Yule aliyekubali kuingia katika kweli yote. Mteule ni nani? Ni yule aliyekubali kukaa katika wazo la Mungu, mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu. Wazo la Mungu lipi? Wazo la Mungu wakati alipokuwa anawaza kumuumba ama kumfanya mwanadamu, lile lilikuwa wazo na mpango wake ukaja ukatimilika katika kusudi lake kutendeka, na tukaiona dunia na leo sisi tupo. Kwa hiyo yule anayekaa katika lile wazo la Mungu kwamba ni kwa kusudi gani Mungu alinifanya mimi niweze kuwepo, huyo ndio mteule. Ya tatu tukaona mteule ni nani? Mteule ni yule ambaye anayekubali. No, ya nne ndio anayekubali kukaa katika familia ya Mungu. Ndio hapo mahali tuko sasa. Haya, mtu anikumbushe ya tatu ni nini? Anayekubali kukaa kwenye nini? Ehe, Junior nikumbushe wewe sasa. Aliyekubali kufufuka na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ule utu wa kale, Kristo Yesu alipoachiliwa kaja hapa duniani aliishi katika mwili wa dhambi. Kwa hiyo ni yule mtu wa kale, aliishi kama mtu wa kale, akabeba dhambi, mzigo kamlemea. Lakini tuliona alivuka pale. Kilichomvusha pale ni mauti ya msalaba.
Amen.
Alivuka na akafufuka katika utukufu. Na alipofufuka akavaa mwili wa utukufu, aliweza kupenya, aliweza kupita, aliweza kupaa akaenda zake mbinguni. Lakini alipokuwa na mwili wa dhambi hakuweza, ila alishuka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba mteule ni yule ambaye aliyekubali kufufuka pamoja na Kristo Yesu. Kwamba sisi kama tumeokoka, basi je, tumefufuka na Kristo? Na kama nimefufuka na Kristo, kwa nini mwili wa kale bado unafanya kazi ndani yangu? Kwa nini utu wa kale bado unafanya kazi ndani yangu? Hizo ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba bado naishi na mwili wa dhambi. Ina maana mimi bado niko nyuma. Kifo cha Kristo Yesu hakijafanya kitu ndani yangu. Ile pazia iliyopasuka pale haijapasuka bado kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo inahitajika ipasuke ili niweze kufufuka pamoja na Kristo. Ya nne ndio hii, mtu aliye tayari, aliyekubali kuingia na kudumu katika familia ya Mungu, ndani ya familia ya Mungu. Aliyekubali kuingia na kudumu. Tukasema kuingia ni rahisi, kwa sababu ni rahisi, unaweza ukafanya juhudi zako zote uweze kuingia ukashika namba moja. Lakini je, juhudi hizo ambazo ulizozifanya ukaingia kushika namba moja, utazitumia ili kumaintain, kushikilia ile nafasi? Jibu wengi wao ni hapana. Wengi wao wamekazana kuingia mahali, lakini walipoingia wakashindwa kumaintain. Na ili kuweza kushikilia ile nafasi, kuna gharama ambazo unatakiwa kuzilipa. Na zile gharama unazotakiwa kuzilipa ndio tukasema inatakiwa uache. Kuna vitu ambavyo lazima uache. Unataka utake, lazima uache. Maanake ni kwamba ninapokuwa katika wokovu nimekubali kuokoka, kuna vitu ambavyo nataka sitaki, lazima niviache ndio niweze kukaa katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuingia katika wokovu ni kwamba nimekubali kuingia katika familia ya Mungu. Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana watoto wa Mungu. Wakina nani hao? Wale wanaoliamini jina lake. Amina. Kwa hiyo nilikubali nikaingia. Sasa nadumuje pale? Kuna watu waliingia wakachungulia wakatoka. Wakaona huku ndani hakufai kabisa. Mimi nilifikiri, na ndio maisha wanadamu wanaishi. Anasema mimi nilifikiria kwamba kuna vitu vizuri, kumbe hamna, huko sikuwezi. Ngoja tu mimi niendelee na huku. Nafsi za watu zikakimbia zikaenda. Wengine wakaingia bado wanashangaa shangaa mpaka leo. Hawaelewi kitu gani kinaendelea kule kwa sababu wamekataa kujifunza. Na kwa sababu mtu amekataa kujifunza, ili uweze kuelewa kitu lazima ukubali kufundishwa, si ndio? Na ukubali kufundishika. Sio kufundishwa tu. Kufundisha hata mimi sinafundisha sasa. Naweza nikapiga kelele hapa lakini Nikirudi hapa nikianza kuuliza, kila mmoja atakuwa aelewe anajibu kitu gani. Kwa nini? Kwa sababu hajafundishika. Wengine wamekataa kufundishika. Wengine kwa sababu ya kulemewa na mwili wa kale wamekuwa na uzito wa kuweza kupokea na kuelewa. Kwa sababu tuliona kwamba mtu wa rohoni ndio anayeweza kuyatambua mambo ya nini? Ya rohoni. Sasa kama mtu wa rohoni hayuko, sababu mtu wa rohoni hakai kwenye mwili wa kale. Mtu wa rohoni anakaa kwenye utu upya uliofanywa upya na Kristo Yesu aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa huyu ndo sasa anaanza kuyaelewa mambo ya mbinguni. Anaanza kuelewa lugha ya Mungu. Anaanza kuelewa status ya Mungu, anaelewa nyadhifa za Mungu ni zipi? Mungu wadhifa wake ni upi? Jana alisema na sisi kuhusu ukuu wake, anaanza kuelewa ukuu wake. Juzi alisema na sisi kuhusu uweza wake, anaanza kujua uweza wake. Kwa hiyo anaanza kumjua Mungu pole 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 pole. Kila siku Mungu anajifunua kwake kwa sura fulani, ndio anasema oh, kumbe ni wewe. Lakini mtu aliye wa mwilini anamjua Mungu kutokana na akili zake ambavyo zinavyomtuma yeye na uelewa wake ulio mfinyo wa kibinadamu. Kwa hiyo ndipo anapomchukua Mungu kutoka kwenye ule ukuu wake, kutoka kwenye ile wadhifa wake, anamrudisha chini kwenye wadhifa wa kibinadamu. Na ndio maana leo unakuta kwamba Mungu anaanza kufananishwa na vitu viharibikavyo. Mungu anawekwa kwenye nafasi ambayo ama analinganishwa na vitu ambavyo hata sio yeye aliviumba. Maana Mungu hajaumba mbao. Mungu aliumba miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kilifanya mpaka hii madhabahu ikawekwa? Ni akili ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kilifanya mpaka hii meza ikawekwa? Ni akili ya kibinadamu. Lakini meza imetokana na nini? Na mti. Kwa hiyo Mungu yeye aliufanya mti, ndio aliufanya. Sasa huku sasa ni ile maarifa ya akili ambayo Mungu ametupatia ndio tunaoifanya. Sasa mwanadamu anataka kuitumia ile akili aliyopewa ya kutengeneza, ya kutoa mbao kwenye mti, atengeneze hii, anafikiri kwamba akili hiyo ni kubwa sana inaweza ikampima Mungu. Mungu anasema katika Isaya 55 kwamba njia zangu sio zenu na mawazo yangu sio yenu. Kama jinsi mbingu zilivyo juu sana, ndivyo ambavyo njia zangu zilivyo, ndio mawazo yangu yako kule. Maanake ni kwamba kama mimi mwanadamu siwezi kufikia mbingu, ina maana sitaweza kumjua Mungu mpaka nihame katika mwili, niingie rohoni. Kinyume na hapo, nitabakia kuwa msanii ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu anasema yeye amepita, fahamu zake zimepita mbingu. Sasa hiyo naitosha kabisa kwamba siwezi kumlinganisha Mungu na kumweka Mungu katika kipimo kiwacho chochote cha kitu chochote kinachoonekana, ambapo leo hii ndio Mungu amewekwa kwenye kipimo hicho, kwamba Mungu akitoa gari ndio Mungu, asipotoa gari yeye sio Mungu, akitoa nyumba ndio Mungu, asipotoa nyumba sio mtu. Sasa nyumba si mchanga tu huo, yeye aliumba mchanga Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akili yangu na maarifa yangu ndo nikajua kwamba kwenye mchanga naweza nikachanganya na hiki, nikachanganya na hiki, nikachanganya na hiki, nikatoa tofali. Na kabla hata sijajua habari ya tofali, watu walijenga na mchanga peke yake, wakajenga nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna ile ni akili ya kibinadamu ambaye mipaka yake inaishia hapa duniani. Ile ni akili ya kibinadamu ambaye Mungu amempatia mwanadamu kuweza kumwezesha yeye mwanadamu aishi hapa duniani na kutumia vile vitu ambavyo alimpa mwanadamu kuvitumia, kwa sababu tumepewa kuwa juu ya vitu hivyo. Kwa hiyo ni akili ambayo nimepewa. Sasa akili hiyo haiwezi hata siku moja ikavuka mipaka ikafika kuweza kumchambua Mungu kwa akili ya kibinadamu. Ili niweze kumchambua Mungu na kumjua Mungu, lazima nihame hapo. Akili hii ya kutengeneza mbao ihame, ikae pembeni hii, maana hii haiwezi kumjua Mungu, inajua vitu vya hapa. Yule mtu wa rohoni aweze kuinuka na kufufuka ndani yangu, ambaye aliuawa. Nakumbuka nilisema aliuawa wapi? Aweze kufufuka, ndipo sasa nitaweza kumjua Mungu. Ndio maana na njia zake huwa hazichunguziki na siwezi kuzichunguza ila kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye atasema na yule mtu wa rohoni, atamfunua baba yangu alivyo, na mimi nitamjua na nitasema habari zake kama jinsi alivyo katika kiwango chake kile cha thamani yake. Tukasema sasa ndio niweze kukaa ndani ya familia hii, natakiwa niweze, kuna vitu vinne ambavyo tulivisema. Natakiwa kwanza ni ufahamu, nijifunze kufahamu kiwango cha ufalme huu ambaye nimejiingiza huko ndani.
Amen.
Jifunze kuufahamu kiwango chake. Tumeweka kiwango cha ufalme wa Mungu kama kiwango cha duniani kwa sababu hatujataka kujifunza kukijua. Tukasema nijenge nidhamu ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijenge binafsi nidhamu ya kibinafsi. Mimi mwenyewe niwe nimejiadabisha kwanza. Nikishajiadabisha ndio nitaweza kukaa ndani ya familia hii. Kwa sababu gani? Kujiadabisha kwangu ndiko kutakapoweza kunifanya mimi nitembee na nidhamu iliyoko katika ufalme huo ambao iliyoko. Leo tumeokoka, hatuwezi kutembea na nidhamu, hatuna nidhamu, hatuna adabu. Hata kwenda mbele za Mungu watu hawana adabu, lakini tumesema tumeokoka. Mtu atakuja kanisani amevaa anavyojua yeye, atakuja kanisani anafanya anavyotaka yeye, atakuja kanisani muda anaotaka yeye, akiamua atakuja, asipoamua haji. Yaani twafanya tunavyotaka sisi. Hatujajiadabisha bado. Tunakuwa tumejiadabisha katika mambo mengine, ambapo mtu huyo huyo mkute akiwa yuko busy kwenye mambo yake, utafikiri anakufa kesho, kwa hiyo ameamua leo maliza kila kitu. Lakini kumbe hapana. Amejiadabisha, ameuadabisha mwili, ameadabisha, ametisha nafsi yake katika hicho anachokifanya. Je, si zaidi kufanya hivyo kwa ajili ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukasema natakiwa kujenga ile nidhamu ya kibinafsi pia ya namna gani ya kwenda mbele za Mungu ili niweze kuwa na hofu. Hofu ya Mungu inayokuwa ndani yangu ndio itakayonifanya mimi sasa kukaa pale ndani. Kwa hiyo tukaona kwamba mambo gani ambayo yananifanya mimi ili niweze basi hata kujiadabisha, kujifunza kuhusu ufalme. Ndio tukafika hapa kwenye unyofu wa moyo, ambapo hapo ndio tutatakiwa kuanzia leo, na tunatakiwa kuanzia kwenye home. Nataka kuyatengeneza mazingira ya usikivu wako, uwe msikivu. Hivyo ndivyo ambavyo kanisa litakavyoachwa, kwa sababu linakaa linalala. Ulishasoma habari za wale wanakuwa 10, watano werevu na watano wapumbavu. Sasa kwa sababu umeingia kumsubiri bwana harusi na unajua bwana harusi anakuja siku hiyo, na ukabeba taa zako, kwa maana umelipa gharama, umeacha usingizi wako, umeacha kitanda chako, ukawa mwaminifu katika kuwahi. Aja bwana harusi umeona anachelewa chelewa, ukasema ngoja haya. Unaanza kuhangaika, unatafuta mafuta. Amini ana ya kwake yanamtosha mwenyewe. Hana ya kukupa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umejikuta kwamba hauna sasa mafuta na bwana harusi anakuja. Hivi mnaonaje ningekuwa watu wamejaa hapa alafu mimi nahubiri tu, naenda hivi nikirudi hivi nasema alafu Yesu akasema, na kumbe watu wamelala kule. Hakuna mtu anasikia kitu. Si umeona? Alafu watu wanaingia kanisani, ikifika saa kutoka watu wanakuja kushangaa shangaa tu, watu wanaimba. Watu wanaondoka wanaenda zao. Ndio hao hao wakiwa kwa mitaani ni vituko, wanatia aibu kwa Yesu. Lakini hao hao walikuwa kanisani. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa napiga kelele hapo madhabahuni na hakuna mtu alikuwa anasikia anasema nini. Ndio maana tunafundisha. Sasa mimi nataka utuambie wewe sasa jipime mwenyewe. Kwa hapo ulipo hapo ndio sasa Bwana anataka pashughulikiwe. Na ndio nimeelewa. Ndio unajua, yani hili ni somo ambalo tunajifunza katika uhalisia wake. Hatujifunzi hewa. Kwa sababu tunautafuta uponyaji wa mioyo yetu, wa nafsi zetu. Tunataka kwenda wapi? Mbinguni. Yesu asifiwe sana. Lakini unatakiwa wewe mwenyewe uwe alert. Wewe ile nidhamu ya kibinafsi kwa tunasema ndio hiyo, uwe alert wewe mwenyewe, ujitengenezee nidhamu yako ya kibinafsi, namna gani ya kukaa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa mbele za Bwana unatakiwa wewe kwanza kila kitu chako kifahamu. Asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukasema unyoofu wa moyo. Unyoofu wa moyo, Joshua aliwaambia wana wa Israeli kwenye Yoshua 24 mstari wa 14 ya kwamba mumche Mungu katika unyoofu wa moyo na kweli. Yaani hapo alikuwa anazungumza na moyo wa mwanadamu ya kupiga kelele kwa kinywa, lakini mioyo yao haimheshimu Mungu, iko mbali. Bali unapomcha Mungu, unyoofu wa moyo wako uonekane katika kutaka kupondeka. Sababu anasema katika Isaya 66 kwamba mtu mimi nitakayemwangalia ni yule aliye na moyo wa nini? Wa kupondeka na kunyenyekea, mwenye kukubali kushuka.
Mtu mwenye unyofu wa moyo ni anayekubali kusikia, anayekubali kurekebishwa, anayekubali kuonywa, anayekubali kukemewa, anayekubali kuadabishwa, anayekubali kufundishwa na akafundishika, anayekubali kushaurika na anayekubali kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mtu ambaye ni mnyofu wa moyo. Na ili haya yote yaweze kufanyika, haya yanafanyika kupitia neno, sio yale ya kubingiria bingiria, kuombewa na kubingiria, yanafanyika kupitia neno, sababu neno ndio linaenda kubomoa, linakuja sasa kukutana na huu moyo, sasa linapita. Likipita kama nilivyosema jana, nimepewa nyundo, yani kwa mfano sasa mimi ndio nimepewa nyundo ama nimepewa jeki, naambiwa sasa kisha pandisha hii mpaka ipande ifike hapa, isionekane tena hii. Lakini katika kuipandisha, maumivu atakayoyasikia huyu mtu anaweza akakimbia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona kwamba makanisa ya watu waliookoka hayakuna watu wa kudumu ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu ya mioyo yao.
Hakuna anataka kupandishwa jeki.
Hakuna gari limelala, tairi liko flat hapo chini, lakini gari linagoma kupanda. Halitaki. Kwa hiyo akiona namsumbua sana anasema hivyo hivyo na pancha yangu mimi nahama. Anaambia watu nisukumeni.
Si ni mteremko.
Hata ikibaki rimu peke yake huyo anaenda. Anaenda kwenye kanisa lingine. Na moyo huo huo ulioko hivyo. Akifika kule anakutana na watu wenye mioyo inayofanana na yeye, anasema mahali si ndio hapa. Kule bwana, kule bwana, kule bwana. Siku itatokea kutokea tena apandishwa je, anasema hata hao wameshaanza tena kama wale kule. Huyo anahama naye. Kwa hiyo hamna watu wa kudumu ndani, yani hakuna watoto. Kwa sababu watu mioyo yao wameizuia. Wameizuia wenyewe kwa sababu nafsi zao wamekataa nafsi zao zisiongozwe na Roho Mtakatifu. Yani kama vile wamemfukuza kazi Roho Mtakatifu aliyeachwa kwa ajili yetu. Sasa sisi ndio kanisa. Roho Mungu ameachwa kwa ajili yetu, alafu tumemfukuza. Mimi ninachofahamu ni kwamba nchi ya Tanzania ama nchi zote zina mabalozi. Wanatuma mabalozi wao katika nchi mbalimbali kuwakilisha nchi hiyo mahali pale. Wale mabalozi na staffs ambao wanakwendanga kule wafanyakazi, yani kunakuwa na balozi mkuu, yani balozi, kuna sijui first secretary, second secretary, wale mabalozi wa chini yake na nini, wanatolewa katika nchi yao wakiwa wametumwa kutokana na ile wizara wanaofanya ndani yake, ambayo ni wizara ya mambo ya nje. Wanatumwa katika nchi husika wakaiwakilishe nchi hiyo Tanzania kule. Na wanapokuwa kule katika hiyo nchi wanahakikisha. Sasa huyu mfano Roho Mungu ameuleta hapa, ngoja sasa niuseme vizuri, maana naona na upanua. Nchi hii ni ya Tanzania. Hii ndio TZ. Ina wizara zake nyingi. Hii ni wizara ya mambo ya nje. Ina watendakazi humu ndani. Wanataka kupeleka ubalozi Marekani. Hapa ndio Marekani. Wanatolewa wafanyakazi ama watendakazi wanaostahili kielimu na wenyewe wanavyoangalia. Wanatumwa sasa, wanakuja hapa kuwakilisha nchi ya Tanzania pale. Hawa watu waliotolewa katika nchi ya Tanzania wanapofika hapa Marekani, hemaya watakao kuwepo wanakuwa inatambulika kama Tanzania. Yaani eneo lolote la ubalozi katika nchi iwayo yoyote inatambulika kwamba ni nchi, sio jengo na sio ofisi. Inatambulika kama ni nchi. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye ile hemaya, tuseme ni ofisi zao, pale mahali ni Tanzania. Kwa maana kwamba vita ikitokea katika nchi hiyo, watu wakikimbilia pale, wakajificha pale, hakuna mtu adui anaweza kwenda kuwagusa katika ubalozi ule. Kwa sababu wakiingia kwenda kuwagusa pale, wametangaza vita na nchi hii, kwa sababu wameingia kwenye hema yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuna Roho Mtakatifu. Hii ni mbingu sasa. Hii TZ sasa ni mbingu. Ni mbingu, na hapa ni dunia ikaayo watu. Hapa Mungu anatuma balozi wake. Si aliachiliwa Roho Mtakatifu kwa ajili yetu? Anatuma balozi wake kuja hapa duniani hapa, kwa sababu Yeye ameshatengeneza mazingira ya kanisa, yaani ameshalitengeneza, ameshalipa deni la mwanadamu. Kwa hiyo sasa anajichukulia mateka, lakini wale mateka wanatakiwa wahifadhiwe katika eneo husika, na eneo husika ndilo ambalo Roho Mtakatifu anahusika na. Sasa eneo husika hilo kwa maana yake ni kwamba eneo hilo kwenye moyo wako wewe uliyempokea Yesu ndio kunafanyika kama jengo ama eneo la ubalozi ulioko Marekani, kwa sababu siku unampokea Yesu, Roho Mtakatifu aliyetolewa hapa mbinguni akaletwa hapa duniani, anaingia ndani yako, anakaa ndani yako. Kwa hiyo wewe unaishi hapa duniani, lakini wewe kama junior, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Roho wa Mungu anapokaa ndani yako, hii ni hemaya ya ufalme wa Mungu. Unaelewa nasema nini hapa? Acheni kuzurura huko barabarani kama vile machokora. Uelewe status yako ni gani, nafasi yako ni gani, na uikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hapa junior, wewe hapa, kitendo tu cha huyu Roho Mtakatifu aliyetolewa hapa kuwakilisha mbingu hapa duniani kwa wana wa Mungu, tayari wewe ndio kile nasemaga unaishi mbinguni ukingali hapa duniani, kwa sababu wewe sasa, jamani, jicho la hapa linakuspoti wewe, kwa sababu wewe unawakilisha mbingu kupitia yule mwakilishi wake ambaye yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, hiyo ni hemaya. Kwa hiyo wewe sasa ni hemaya. Wewe ulivyo, mwili wako, nafsi yako ni hemaya ya ufalme wa Mungu. Ndio maana anasema sisi ni mahekalu, ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu. Anasema katika Yohana sura 14 mstari wa 23 ya kwamba mkilishika neno langu, mkishika agizo langu, Baba yangu atawapenda na tutakuja kukaa ndani yako. Maana yake ni nini? Utafanyika kuwa ubalozi, utafanyika kuwa eneo, utafanyika kuwa mbingu katika nchi ya wakaao hapa duniani. Kwa hiyo wewe utamwakilisha Mungu hapa duniani kupitia nini? Kupitia mwili wako. Kwa maana yake ni kwamba mwili wako unageuzwa. Kwa mfano uliotoa mwanzo wa Marekani, unakuwa ni lile jengo ambalo ndio kazi za ubalozi za Tanzania unafanyikia pale ndani. Adui anapokuja kutaka kuvamia hii, amevamia ufalme. Na mimi kama ni mwana wa Mungu, na mimi niko hapa. Kwa hiyo adui shetani anapokuja kunivamia mimi, hajatangaza vita na mimi, ametangaza vita na ufalme huu ambaye ni mbingu. Mnaelewa anasema nini?
Amen.
Ametangaza vita na ufalme huu ambao ni mbingu. Na shetani anapotangaza vita na ufalme huu, unafikiri nani anapigana naye hapa? Wewe una nguvu za kupigana naye? Hauna. Ila ufalme ndio utainua majeshi yatakuja hapa kupigana na adui aliyeingia kwenye hemaya ya ufalme. Natamani ningekuwa na watu wenye masikio wakasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautazunguka barabarani kama mtu wa kawaida. Hautatembea barabarani. Hautatembea na watu ambaye no, hata nisiende mbali sana. Lakini elewa tu kwamba wewe uko hapa duniani, status yako ni ya hapa, heshima yako ni ya hapa. Umebeba heshima ya ufalme wa Mungu. Na kama umebeba heshima ya ufalme wa Mungu, unatoka wapi kukaa kama chokora huku duniani? Alafu watu ambao hawamjui Mungu ndio wamekaa kama wafalme. Si ndio alisema Sulemani kwenye kitabu cha Mhubiri? Akasema balaa kubwa nililoliona huku duniani, eti watumwa ndio wamepanda farasi za wafalme, wanaendesha farasi, alafu wafalme wameshushwa wanatembea na miguu. Ndio hii kitabu cha Mhubiri anasema, ngoja niende hapo kama nitapaona. Sura 10 kuanzia mstari wa 5 anasema, liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Leo tafuta watu wanaozurura na kuhangaika huku duniani, ni watu wanaosema wanamjua Mungu, ni watu wanaopiga kelele, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Aliweza nini kwako?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawezi kuweza mpaka utakapotambua wewe ni hemaya ya ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakapotambua wewe ni hemaya ya ufalme huu, utaishi kwa status ya hapa. Na ukiishi kwa status ya hapa, ule utele wa hapa utahamia kwako. Haleluya.
Amen.
Tuache tu wokovu wa kupiga makelele, wa kupiga makelele, wa kupiga makelele, tuingie kwenye utendaji. Baada ya kufanya nini? Kujitambua. Junior, unajitambua sasa? Ufalme wa Mungu, Mungu halali wala asinzii. Na mshangaga huko anasema kwamba Mungu uliacha usingizi. Nani alikwambia Mungu analala? Ulimwonaga Mungu analala hata siku moja wewe? Mungu halali wala hasinzii. Kasome Zaburi utaona. Hata malaika hawalali hawasinzii. Asema wewe usiyeacha mguu wangu, hata ukatenguka, yani hata ukajikwaa, kwa sababu hausinzii. Sasa kama asinzii alilala lini? Kwa sababu ili ulale sinabidi usinzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utambue hilo na utajua namna gani ya kuishi kwenye ufalme huu ukiwa uko hapa. Utatembea ukikanyaga kwenye dunia hii kwa status ya kimbingu, kwa nafasi ya kimbingu, na watu wataelewa kwamba wewe ni balozi. Watu wataelewa kwamba wewe ni hemaya uliyebeba ufalme wa Mungu. Maskini wale wakukaa barabarani na kuomba, ndio tumekuwa ni sisi. Nafikiri shida iko wapi? Hivi leo muone balozi wa Tanzania yuko kule Marekani, yuko barabarani na kikapu anaomba. Si tayari simu itapigwa huko haraka sana, wataenda kumchukua amrudishe. Sasa mkifa haraka haraka, mkichukuliwa, mkiondolewa duniani, mnakasirika nini? Sasa sikiwa sasa, wewe unamwambia Mungu akuache uishi, kwa kazi gani unafanya? Umeshindwa kuwakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Umekaa barabarani na chombo unaomba, unaomba, unaomba. Tanzania sitatuma haraka sana waende diplomats waende wakambeba huyo balozi wamrudishe Tanzania. Na wakimrudisha Tanzania wanampeleka kwanza psychiatric hospitali ya Mathare. Tanzania ni wapi? Mirembe, Dodoma. Wasema yalimsibu nini balozi wetu mpaka akawa anaomba barabarani? Labda akili ziliruka. Kwa hiyo unakatizwa maisha yako hapa duniani. Sasa unataka kuishi, tembea katika njia zilizo sahihi. Hizo njia za mikato mikato na njia zingine ambazo tunazoishi ni njia ambazo zinatukanisha ufalme wa Mungu, ambapo katika kutukanisha kuna siku tutashangaa tu maisha kap yamekatwa. Unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unapoishi ukitambua kwamba wewe ni balozi, hakuna balozi anayeshtukiziwa tu tikiti inatuma, ameamka tu asubuhi anakuta tikiti iko hapo, anatakiwa aondoke. Balozi anapewa taarifa, muda wako umeisha kuishi duniani, unatakiwa urudi nyumbani. Na anaagwa na inatafutwa replacement, inatafutwa nani anakwenda kuishikilia ile nafasi. Ndivyo ilivyokuwa. Wakati Musa anamaliza kazi yake, anatakiwa kuondoka, aliandaliwa mwingine na akaambiwa kabisa kwamba haya, mwekee mikono huyu ndio atakayechukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata Paulo nilikuwa nasema habari zake sio juzi, jana juzi. Nikasema kwamba alipofika mahali aliambiwa wakati wako kuondoka umefika. Haya, yule aliyemwandaa ni nani? Timotheo. Haya, mwekee mikono. Na akamwambia Timotheo, wakati wa kumiminwa kwangu umeisha na mimi naondoka. Na ndio swali nikabaki kaa nauliza. Hivi ikitokea tunamtafuta Paulo wa leo, tunamtafuta Timotheo wa leo, yuko wapi? Hakuna. Watu wamekaa, wana mambo yao, wanapokea mambo yao, wana masikio huko, wana masikio, watu wanafanya vitu vyao. Hata kusema ati kwamba nakaa chini ya Paulo niweze kusikiliza, hawapo. Paulo mwenyewe hajulikani yuko kona gani. Kwa hiyo unakuta kwamba hata lile wazo na ule mpango na kusudi la Mungu linashindikana. Wewe unafikiri kama Paulo asingekuwa ameshika, angeweza kuihubiri injili ya kweli? Asingeweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hii inatupa nafasi ya sisi kujitambua. Tujitambue sisi ni wakina nani, na tukijitambua haya yatafanyika ndani yetu. Tumeokoka, hatutaki kupondeka mioyo yetu, tuwajuaji sana. Kile ambacho unakijua wewe ambacho nilichosema ni akili ya kutengeza mbao, wataka kuipandisha kwenye ufalme wa Mungu ikafanya kazi kwenye ufalme wa Mungu, haitendaki namna hiyo. Kusikia, tutakuwa wasikivu, tutarekebishwa. Hakuna mtu anayetaka kurekebishwa. Watu wanapiga kelele, watu wanapiga kelele kwa sababu anajua. Unataka kumrekebisha, ataanza kukuhesabia makanisa yote ambayo alipita huko. Mbona kanisa fulani yule mchungaji aliniambia hivi? Mbona baba yangu wa kiroho niliokoka miaka 10 iliyopita aliniambia hivi? Mbona tunarudi pale tufanye kazi yetu. Moyo uko zigzag. Amini. Ulikuta moyo wako ukoje ulipoenda kufanya ile Google search yetu ya kiroho tuliyoifanyaje? Kwenye spiritual Google search ulikutana na nini kwenye moyo?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hautaona pepo anabingiria hapa. Sisi tutaomba tu, Roho Mungu mwenyewe atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu sio kila kitu pepo amekaa hapo ndani.
Kuna wakati mwingine pepo anakuwa wala hakai wala hayuko hapo, ila anakuja kwa nje, anafanya kitu alafu anaondoka anaenda. Kwa hiyo sisi tunataka kujitengeneza, sisi tunataka kutengeneza moyo uwe na utayari. Tunataka moyo uweze kujitambua. Tunataka moyo uweze kukubali, ili wakati Bwana anataka kufanya kitu chake, basi mimi niwe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikubali. Hicho ndio tunataka kufanya. Haleluya. Kwa hiyo hapo kwenye unyofu wa moyo, ninaona somo limekamilika. Alichotaka Mungu kufanya asubuhi basi ndio tunamalizia hapo sasa. Kwa hiyo wale ambao hawajaja leo sasa, kama neema itatoka tena jioni, kesho, sijui lini neema Mungu itatosha basi. Kama itakuwa imevuka labda nyinyi ndio walikuwa walengo sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wanyoofu wa moyo na kukaa katika kweli, ambapo unyoofu na kweli ndio unaojenga uaminifu. Weza kutembea mbele za Mungu kwa uaminifu. Bila kujitambua siwezi kuwa na utayari. Bila kujitambua siwezi kukubali, maana nakubali nini na mimi sijijui. Na bila kujitambua siwezi kuwa na uaminifu. Bila kuwa na utayari pia siwezi kukubali, na bila kuwa na utayari siwezi kufanya chochote kwa uaminifu. Na nisipokubali siwezi kuwa mwaminifu. Kwa hiyo uaminifu unakuja wakati ambapo maeneo haya ya juu yamekuwa salama. Kwa hiyo ndio nitaweza kufanya kwa uaminifu. Nikijihudhurisha mbele za Mungu nitafanya kwa uaminifu. Chochote ninachokabidhiwa na Bwana nitakibeba kwa uaminifu. Chochote ninachofanya nitafanya kwa uaminifu. Zile lugha na mambo ya ujanja ujanja ambazo watu tunaishi nazo zitaondoka kwangu. Shindwa kwenda mbele za Mungu kwa sababu Mungu tunamuona kama vile sijui ni nani, ni dikteta fulani. Mungu sio dikteta. Ni sisi, kwa sababu mioyo yetu imekaa kona kona. Hatujui sasa, tunashindwa namna kujihudhurisha mbele zake. Lakini moyo wangu ukishakaa katika system ambayo anayoitaka, Bwana ni mwepesi sana hata wa kujibu, kwa sababu unaenda kwako ukiwa straight. Ndio kile ambacho nilikuwa nimesema ni juzi, ni juzi, si jana, si juzi sasa, ambayo nani Junior ulikuwa unasema naweza kusema, naweza kusema, nikasema hapana, sio unaweza kusema. Ndio unasema sasa sema unachotakiwa kusema. Kwa hiyo unanyoosha unapoenda mbele za Mungu, Baba, mimi ni mwanao, mimi ni mwenye dhambi, nilianguka, nilisema uongo, nilizini. Taja. Unaenda kwa Mungu, unaenda kuomba msamaha, alafu bado unaeleza maneno mengi ukitafuta kuficha lile neno ambalo lilifanya. Alafu unasahau kwamba ulipokuwa unafanya alikuwa anakuona. Yaani unaenda kumficha mtu ambaye alikuwa anakumulika. Si unaona akili zetu zilivyo mbovu? Mtu anaenda kabisa anaeleza, lakini anaona na kona zake nyingi. So uweseme tu straight, kwa sababu unayemweleza anajua kila kitu. Na ndio furaha yake Mungu kwamba mtoto amekuja, ameona alichofanya ni kosa. Straight to the point. Nilikosea, nilighafilika, nilisema uongo, nilifanya hivi. Bwana, naomba unirehemu. Nauliza rehema zako unisamehe, naungama dhambi hiyo. Inafutwa. Sasa ukienda na stori nyingi, atafuta nini sasa? Atafuta yale maneno. Maneno yale hayajasema, hayajaleta maana. Kwa sababu maana ni kutamka neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio hicho hata mimi watu wanashindwa kwangu, wale ambao wamekaa kwenye kona kona na hawataki kubadilika, hawawezi kukaa na mimi. Kwa sababu mimi nataka unyooke, na ndio hicho ambacho ninachokifanya, nataka unyooke. Unapokaa mbele za Mungu, kaa kwa maana ya ustaarabu. Hata kama umekuwa katika hali gani, kwanza inakutengenezea wewe wepesi. Wepesi wa uwazi wa maisha yako. Utayaona tu maisha yako kwamba yamenyooka ndani yako. Yaani wewe ndio wa kwanza kujisikilizia. Na sasa unapokuwa umeyaona kwamba maisha yamenyooka, ina maana moyo sasa unakuwa umeachana na kupindapinda. Haya mapindo mapindo haya ndio mapango ya mapepo, ya kuhifadhi mapepo. Lakini kama moyo wako umenyooka, huyo pepo atakaye kuja kwenye nuru kujificha pale anatokea wapi? Kwa sababu hata akisema anakuja tu labda pap pap akaingia, hakuna pango lake pale, lazima atawekwa hadharani. Roho wa Mungu lazima pale pale atasema ehe, utajikuta umetubu, maana hakuna makao yake pale. Makao yaliyoko ni ya Roho Mtakatifu. Unatubu, unaendelea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ana swali kwanza? Kuna kitu labda hujakielewa ama unataka kusaidiwa katika yale ambayo tumekisema kabla tujaingia kwenye maombi, ama tumeelewa?
Tumeelewa? Nisione umesema tumeelewa vizuri, alafu ukitoka hapa tukakuona unafanya mambo mengine. Mlishaona zile? Bwana Yesu asifiwe. Tunavuka. Haleluya.
Amen.
Tunavuka. Tunatoka hatua. Na hii ndio safari ya wana wa Mungu wanaokwenda mbinguni. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno, twalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa kuwa yale uliyotaka na kukusudia kusema nasi asubuhi ya leo katika kutupanua ufahamu, mawazo na mioyo yetu, kuifungua na kuikunjua. Baba, tumejiweka wakfu mikononi mwako na umesema nasi. Sasa na wakati huu tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari sasa. Ule mkono wako usiopungua hata ushindwe kutenda. Tunaomba Bwana sasa mkono wako ukapate kututendea katika yale madhaifu ambayo yanaonekana ndani yetu. Baba yangu na Mungu wangu, twayaweka katika madhabahu yako sasa. Wewe ndio mchambuaji mkuu, ukapate kuyachambua yote na kuweza kutuondolea, ili ukatuweke katika nafasi zetu, tukakae katika uaminifu mbele zako na katika utayari wa kukubali katika kujitambua. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, na wote tuseme amen. Tusimame sasa nifanye maombi haya kwa kifupi, alafu tuweze kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Nitayaongoza kwa, nitakuwa natamka mkiyarudia. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya haya ambayo uliweza kuyafunua. Na ni kwa jinsi hiyo Baba twasogea sasa madhabahuni pako katika ule utayari wa kuweza kutusaidia kupitia Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kufika katika ile hatua ambayo Bwana ulikusudia ya kimo chako. Hatuwezi kufika hapo pasipo kuvuka hapa. Ikiwa ni hatua yetu ya kikwazo kuvushwa, tunaomba Bwana ukapate kutuvusha. Tunaposogea madhabahuni pako sasa kwa vinywa vyetu, ili Bwana ukapate kusema nasi, ukapate kutusikia, ukapate kututengeneza, ukapate kutuhuisha, ili mioyo yetu ile ambayo iliyokaa zigzag ukapate kuinyoosha. Greda yako ya kimbingu ikapenye na kupita katikati ya mioyo yetu na kuweza kutengeneza mahali palipo paruzika, ukapasawazishe, ili Bwana ukapate kujitukuza katika maisha yetu, na kila itwapo leo tutakapoishi, Bwana jina lako likawe linatukuzwa na ufalme wako Bwana ukapate kusifiwa kwa uweza wako wa pekee. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari sasa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajikabidhi sasa katika maombi haya. Fuata maombi haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, unanijua vyema, moyo wangu unaujua, na usogeza sasa katika madhabahu yako takatifu, mahali palipo na nyanza zote za marekebisho. Ninaomba Bwana Yesu, katika eneo lolote ambalo limegundulika kwako kwamba ni dhaifu katika moyo wangu, na ubwaga moyo wangu hapo Bwana, ukanifanyia operation, ukaondoe makunyanzi, madoa, kila aina ya mawaa na kila aina ya uharibifu ambayo shetani alipanda kama mbegu katika moyo wangu.
Naomba Bwana Yesu, katika eneo lolote ambalo limegundulika kwangu kwamba ni dhaifu katika moyo wangu, bwaga moyo wangu hapo Bwana, ukanifanyia operation, ukaondoe makunyanzi, madoa, kila aina ya mawaa, kila aina ya uharibifu ambayo shetani alipanda kama mbegu katika moyo wangu, nausogeza moyo wangu ambao umeniweka mimi mahali pa kutoka kujitambua, kama neno lako lilivyosema katika Yeremia
Na usogeza moyo wangu ambao umeniweka mimi mahali pa kutokujitambua, kama neno lako lilivyosema katika Yeremia ya kwamba moyo ni mdanganyifu na umebeba umauti ndani yake, na ni kwa sababu hiyo ndiyo moyo wangu ulifanyika kuwa pango la wanyang'anyi, nikahifadhi vitu vibaya ndani yangu, vikaniingiza kwenye hatua ya kutokujitambua, vikaniingiza kwenye hatua ya kuondoa utayari wangu, vikaniingiza kwenye hatua ya kutokukubali, vikaniingiza kwenye hatua ya kutokuwa mwaminifu kwako.
kwamba moyo ni mdanganyifu na umebeba mauti ndani yake, na kwa sababu hiyo ndio moyo wangu ulifanyika kuwa pango la wanyang'anyi, nikahifadhi vitu vibaya ndani yangu, vikaniingiza kwenye hatua ya kutokujitambua, vikaniingiza kwenye hatua ya kuondoa utayari wangu, vikaniingiza kwenye hatua ya kutokukubali, vikaniingiza kwenye hatua ya kutokuwa mwaminifu kwako.
Uzito ulibebwa na moyo kwa sababu ya yale ambayo moyo ulikubali kuyahifadhi.
Uzito ulibebwa na moyo kwa sababu ya yale moyo ulikubali kuyahifadhi.
Leo hii Bwana, nauanika moyo wangu, naomba Bwana kaniondolee madhaifu yote, kanitengeneze, kaugange kwa upya, kaufinyange moyo wangu, ili ukapate kufaa kusogea mbele zako, ukapate kufaa kukuwakilisha wewe hapa duniani, ukapate kufaa kuyaweka maneno yako ndani ya kibao cha moyo wangu, yale ambayo Bwana ulisema utayaandika, lakini ulishindwa Kwa sababu ulikuta kuna hifadhi ya wanyang'anyi.
Leo hii Bwana, nauanika moyo wangu, naomba Bwana kaniondolee madhaifu yote, kanitengeneze, kaugange kwa upya, kaufinyange moyo wangu, ili ukapate kufaa kusogea mbele zako, ukapate kufaa kuwakilisha wewe hapa duniani, ukapate kufaa kuyaweka maneno yako ndani ya kibao cha moyo wangu, yale ambayo Bwana ulisema utayaandika, lakini
Leo hii Bwana, naomba ukauandae moyo huu kwa ajili yako, na usogeza nikiwa nimevunjika na kupondeka mbele yako kwa utayari wa kutengenezwa. Nitengeneze Bwana, nitengeneze Bwana, niwe chombo cha heshima mbele yako. Mahali popote nitakapopita, jina lako likatukuzwe. Mahali popote nitakapopita, jina lako likaheshimiwe. Mahali popote nitakapopita, jina lako likainuliwe, na wewe Bwana ukaabudiwe kupitia maisha yangu, na wewe Bwana ukapokee sifa kupitia maisha yangu. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako. Moyo wangu huu ukaufinyange kwa utayari wa kukutumikia, kwa utayari wa kuishi wokovu ulionipa, kwa utayari wa kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, nami najiweka wakfu mikononi mwako sasa, tayari kuanza mwendo mpya katika tumaini jipya ndani yako Kristo Yesu, katika wokovu ulionipa. Kwa utukufu wako Bwana, fungua ukurasa mpya wa maisha yangu siku hii ya leo. Katika matengenezo haya Bwana, ukanifufue katika wafu na ukanikalishe sawa sawa na neno lako katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6, ukanikalishe pamoja na wewe pahali pale pasiri pa utukufu wako. Katika jina la Yesu najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio.